Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Niko katika makao makuu ya klabu ya Yanga. Usisahau Yanga wapo kule Liti mkoa Singida, ambapo wanaenda kucheza dhidi ya Dodoma Jiji. Nikaona sio mbaya niwatembelee wenyewe wenye Yanga yao, waongee 1 2 3, mambo machache kuhusiana na klabu yao. Mzee, shikamoo.
Marhaba za kutwa.
Safi, unaitwa mzee nani?
Naitwa Mohamed Msumi.
Mohamed Msomi.
Msumi.
Msumi.
Naam, naam.
Tuongelee kidogo kuhusu klabu yako ambayo inaenda dimbani masaa machache yajayo dhidi ya Dodoma Jiji.
Mchezo wa leo ni mechi kama mechi zingine. Na timu yote inapoingia kwenye mashindano inajua. Na hakuna mechi nyepesi. Kwa hiyo tunachukulia mchezo wa leo kama mechi zilizopita. Lengo leo kutafuta ni pointi 3. Hii ni moja ya njia ya safari tunayoizamilia. Kwa sababu eleweke kwamba sisi ndio mabingwa. Tunaoshikilia vikombe vyote viwili. Ina maana timu zote zingine 15 wanapambana kujaribu kupokonya tulichokuwa nacho. Ili na sisi tubaki kwa navyo. Kubwa ni tushinde. Na kila anaingia uwanjani dhamira yake ni kushinda. Najua Dodoma Jiji wanaingia uwanjani ni ya kuifunga Yanga. Na wakiifunga Yanga sasa tumeweka rekodi ambayo ni klabu pekee kwamba imeweza kuifunga Yanga kwa msimu wa miaka miwili. Lakini Yanga kama Yanga na sisi tuna dhamira yetu. Dhamira ya kwanza ni kutetea kikombe tulichokuwa nacho. Ili tuendelee kuwa mabingwa lazima tushinde.
Kuna plani zimepangwa yote kwa ajili ya kufanya Yanga kuharibu ile unbeaten yenu, sababu nyinyi mmesema mnataka kuifikia Arsenal. Lakini watu kuna baadhi ya watu wamewaambia Dodoma Jiji kwamba tutatoa kiasi fulani mkimharibia mwananchi ile unbeaten yake.
Hiyo mtu binadamu kusema kauli kwa kuwa walipii na mdomo walipii vati. Watasema na mengo na. Lakini kikubwa Yanga kama Yanga tunajua nini dhamira yetu. Na katika ushindani ukishamshinda mpinzani wako, kauli ya mwisho anasema fulani wewe mpige fulani. Sasa hao wengine walishona vipi? Hao mpaka wasema wamsaidie Dodoma Jiji, wao walikuwa wapi? Mimi naamini Dodoma Jiji wataingia kama timu zingine na Yanga tutaingia kama Yanga. Wategemewa na Yanga kupata burudani safi. Lakini lingine nataka niseme kwa jamii, hasa wadau wa soka. Kumezuka mtindo sasa hivi viwanjani baada ya mechi kufanya mahojiano na waandishi wa vyombo vya habari tofauti tofauti. Sasa ombi langu kwanza kwa vyombo vya habari, Yanga kama Yanga tuna utaratibu wetu. Na kwa mujibu wa matakwa ya CAF, FIFA, TFF, kuna maafisa wa habari wa klabu. Ni vyema inapokusha game wakaenda kuwahoji maafisa wa habari wa klabu. Kaajiriwa mtu kwa ajili hiyo. Sio kila mtu ana haki ya kuongea. Na kila mnapomwona uwanjani kwamba kavaa jezi Yanga sema Yanga, hapana. Hatumtambui mtu kwa Yanga sababu kavaa jezi ya Yanga, nguo kama nguo nyingine. Hata mimi naweza nikavaa jezi ya Simba. Lakini sio Simba, mimi mwanachama wa Yanga. Kwa hiyo cha kwanza, na lolote litakayotokea, sisi kama klabu hatutaitambua. Tutamtambua mwanachama wa Yanga kwa kadi yake. Na sio wewe mwandishi akwambia mimi kadi yangu namba sozo hawa. Mimi nitakwambia umeiona? Atoe kadi ya kuonesha mimi kadi yangu namba hii hii. Sasa pale kuna mambo mawili. Endapo atatoa kitu ambacho hakiko sahihi katika utaratibu wa kuendeleza mchezo wa mpira, klabu kama klabu itakuwa na taratibu yake kumchukulia hatua za kinidhamu. Lakini sio kila mtu anasema, kila mtu anasema. Siku zote katika dunia chanzo cha vurugu ni kauli. Na pia mliopewa jukumu kubwa ni nyinyi waandishi wa habari. Jukumu lenu la kwanza kuelimisha jamii. Lakini mkitumia vibaya kalamu, vyombo mlivyokuwa navyo, basi jamii huwa inasambaratika. Sasa kama Yanga kama Yanga hatuhitaji hayo. Kwa hiyo niwaambie wale vilele, kaangalie mpira kisha urudi nyumbani. Yupo afisa habari, wako viongozi tuliowachagua kwa mujibu wa katiba. Hawa wakisema watakomwongelea inaruhusu Yanga. Kama ataongea mjumbe, kama utendaji, aiza makamu wa rais, aiza mkurugenzi wa mashindano. Hawa ndio watu ambao ni sahihi kuliongelea masuala ya jumla ya Yanga. Sio mtu kavaa jezi ya Yanga tu kapaka masizi usoni, wewe unaamini kama yule Yanga? Hakuna mwanachama Yanga hata mmoja anakuwa mwenda wazimu, hapana. Na maana kadi ya Yanga ili uwe mwanachama kwanza utimize miaka 18 na mtu mwenye akili timamu. Sasa kuna wengine unamuona timu yake ana upungufu. Haiwezekani mtu anaitwa baba nyumbani aje uwanjani yeye mchafu kapaka masizi usoni afu unamhesabu yule Yanga. Niuombeni wasiwaandishi, jaribuni kurudi katika njia iliyonyoka. Tunajua bila nyinyi mchezo wa mpira katika nchi hii Hautapata watu kuufahamu kwa undani. Sababu vyombo vya habari ndio vinavyoelimisha jamii. Lakini vyombo hivi hivi tukivitumia vibaya sisi mnaotuhoji vinavuruga jamii.
Unadhani kwa nini hili swala limetokea? Nakumbuka ilikuwa ni mechi ya Yanga wakicheza na Club Africain. Baadhi ya mashabiki walitokeza wakaonekana kama wana uchungu, kumbe baada ya kufanyika uchunguzi wakaonekana sio mashabiki wa Yanga. Ni kwa nini hili swala linatokea?
Ndio maana nimesema hivi, ukisema wao wana uchungu, wao kwanza Yanga wanagharamia nini? Yuko hata shabiki mmoja wa Yanga kama mimi nimemsajili mchezaji na walipa mishahara na gharamia kambi. Ina maana hilo ni jukumu la viongozi. Wa kwanza wao mwanachama mpenzi utakuwa kusupport yale unaofanya viongozi. Sasa wengine inawezekana, sina uhakika wa kutosha, wewe umepandikizwa. Sasa hao waliopandikizwa wajiandae. Tutawasaka mmoja hadi mmoja. Tutawasaka mmoja hadi mmoja. Sio mtu kuvaa jezi ya Yanga na Yanga, hapana. Tutamtambua mwanachama wa Yanga kwa kadi yake. Asihusike mtu yote na vurugu aina yote kwa kuwa kavaa jezi ya Yanga, hapana, si kweli. Kila mwanachama kwa mujibu wa katiba ya Yanga, mwanachama wote wa Yanga sasa natoa faida kwa umma, akasome ibara ya 10 ambayo inasema haki za mwanachama, akasoma ibara ya 11 katiba ya Yanga inayosema wajibu wa mwanachama. Akisoma hizo ibara mbili tu, sidhani kama atakwenda kinyume. Kwa sababu wengine wamezuka tu wahuni, wengine watakuwa kufanya uhalifu kwa kisingizio Yanga. Klabu kama klabu hatupendelei kwa hivyo. Na kama kuna mtu mwanachama wa Yanga basi ajirekebishe kwa maslahi mapana ya mpira wetu na ustaarabu tuliokuwa nao wa Tanzania. Tanzania ni nchi moja inayosifiwa, ni watu wanaopendana. Hatuhitaji vurugu katika michezo.
Wewe ni bingwa mtetezi. Vipi? Raundi ya kwanza inaelekea kuisha. Vipi, bado tuna ndoto ya kuchukua ubingwa kwa mara nyingine 29 nadhani.
Unajua binadamu yote anaishi kwa matumaini. Na najua kwamba mimi nitakufa. Hata hapa nilipo mimi natamani nijenge tena nyumba zingine mbili hata tatu, ninunue gari la kifahari. Kama nilisema hivi, sisi ndio mabingwa. Timu zote zingine hizi 15 wanakihitaji tulichokuwa nacho. Na sisi tunatetea kile tulichokuwa nacho ili heshima yetu iwepo. Ndio maana kila anaingia tutamfunga.
Kila anaikuja.
Kila anaingia, hatuna ujamaa wala mjana. Msema kweli, mpira ni mchezo wa bayana, kila mtu anaona. Anapigwa mtu magoli na udambu udambu uwanjani unaonekana.
Ule wa Faisal
Anapigwa mtu magoli na udambu udambu unaonekana. Sio Faisal tu, timu nzima tu ina vionjo, wewe mwenyewe unaona. Kaibuliwa sasa kinda kutoka bishi, ile nafasi mnaiona?
Clement Mzize.
Si unaona? Sasa wanachama wa Yanga watakiwa watulie. Tulieni, muache viongozi wafanye kazi yao. Tulieni, acheni benchi la ufundi litimize majukumu yao, afu nyinyi mdai haki yenu. Lakini msidai haki kwa wajibu wenu hamtimizi. Kuleta vurugu hamtimizi wajibu. Tuwe wastaarabu. Furaha itakuja tu. Na sio kwenye furaha. Yanga tunahitaji vitu viwili. Tunahitaji mchezo wa mpira na tunahitaji iwe ni klabu ya kwanza inayosimama kwenye uchumi wake yenyewe. Na ndio maana sasa hivi hakuna mtu anataka kuingia mkataba na Yanga kaja na bilioni 10, 12. Yanga hawaoneshi jezi. Yanga unapoingia mkataba, mkataba unasoma. Sawa, wasitufananishe na vilabu, sisi kule tushatoka. Kuna wengine mpaka leo wamefunikwa macho wanaonyeshwa jezi. Kwenye mkataba nataka isome mfano wa hundi. Mfano mdogo tuweze kutumia mkataba na maji afya. Mkataba ule unasema milioni 150. Si ndio? Kila mwezi Yanga inachukua milioni 10. Kila mwezi Yanga inachukua katuni 1500 za maji. Pia wanapewa mpaka na juisi. Klabu ya nyingine. Kwa hiyo inakuwa klabu hii kubwa, wengine waige kwa mfano. Ukubwa wetu sasa tunataka wengine waje kuiga mfano kwamba klabu hii kweli klabu kongwe. Tusifanane na timu ndogo. Zingine zimekuja kutembea kwenye ligi. Azikae kwenye ligi hata miaka mitatu, mimi naona mitatu zishashuka daraja. Lakini toka mtu aanze kuipenda Yanga, sasa Yanga nini imeshuka daraja? Kwa hiyo ni waombe wapenzi wa Yanga, hasa kizazi kipya wanasema tulieni. Mambo mazuri hayataki papara. Hata ukiona chakula kinaliwa kimeandaliwa vizuri, tusubiri maandalizi, kila mtu atayaona.
Tumzungumzie kidogo mchezaji wenu pendwa Fiston Mayele. Sasa hivi ana mabao 6, tofauti ya mabao moja na Sixtus Sabilo kutoka Mbeya City. Vipi, bado mnadhani ataweza kuchukua kiatu msimu huu?
Mimi niseme sisi sio mchezaji tumpendwa. Sisi tunawapenda wachezaji wetu wote. Na ndio maana Yanga inapofunga haichagui. Sawa bwana. Kafunga Kibwana Shomari pale. Au hujaona? Na wengine watafunga. Maana timu ni ushirikiano. Sisi hatugombei kiatu, wewe mwenye kiatu yuko wapi sasa? Sisi tunatetea ubingwa. Naomba nyinyi waandishi mtambue hilo. Sisi tunatetea ubingwa, sio kiatu. Huyo alipata kiatu yuko wapi? Ana goli ngapi? Timu yake iko nafasi ya ngapi? Kwa hiyo kikubwa sisi tunaangalia ushirikiano. Yoyote anafunga. Kwa hiyo wachezaji wetu wote kwa ujumla tunawapenda. Kama wao wanawapenda mashabiki wa Yanga kuwapa burudani yao.
Nini unawaambia mashabiki wenzio wa Yanga ambao sasa wapo uwanjani pale, muda sio mchache wanaenda kushuhudia mchezo kati ya Dodoma Jiji?
Alakuambia sida kwa sababu mwenye macho ambaye angalia, ni jukumu la macho kuangalia. Masikio jukumu lake ni kusikia. Kwa hiyo kila mwenye macho ataona, mwenye masikio atasikia. Soka saa 10. Na wale wengine wanakwenda kwenye vibanda wa video waende wakaangalie soka.
Na utaangalia, mbona bado uko hapa?
Hapa ndani tuna TV karibuni 7 huko.
We.
Ndani ya jengo hili. Sio kwamba kuna nyumba hapa hapa. Ila hiyo tatizo mpaka muda umeme haujarudi. Hivi tunafanya mpango tuchukue generator tulete hapo watu waone soka. Ndio hicho tu.
Watu watashuhudia, wanashuhudia.
Ila nikualike na wewe pia, karibu njoo angalie mpira.
Sawa, nitaongea na director wangu tuangalie mpira hapa. Tuone wana Yanga wanasemaje.
Asante sana.
Ah, sawa, asante.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.